Joto DSM, Joto DSM. Joto DSM ni miongoni mwa wasanii, maproducer na watayarishaji wa muziki, lakini pia mwandishi wa muziki ambaye ameshawahi kuishi Tanzania, ameshawahi kutoa records akiwa hapa Tanzania na alishawahi kushiriki kwenye bonge moja la kolabo na Young Dee aka Paka Rapper, sasa hivi mnamuita Paka Rasta. Of course, tunaye right now yuko Marekani, tunaye kwenye Skype tunafanya naye interview. Bro, ni aje? What's happening?
Poa nigga, how are you? Mambo anasemaje huko?
Okay? Mnamsikia? Kwa sababu mimi simsikii. But anyway, so Joto DSM, what do you do there? What do you do upo Marekani, unafanya nini uko Marekani?
I'm doing music. Hapa nafanya music tu, hakuna kazi nyingine zaidi ya music. So niko hapa nafanya music na naendelea na kurecord. Nina kolabo mbili na nafanya upande huko, nadhani karibia na muda si mrefu.
Wasanii tofauti wakiendaga Marekani haswa kutoka Afrika, alafu wakawa wanafanya mziki huko Marekani, kazi zao zinakuwa hazishiki chati, zinakuwa sio kubwa kama ambavyo wakiwa hapa Tanzania, wakiwa Afrika. Kama wewe unaweza kuwa unafanya rekodi huko, si hatujui, hazitufikii. Kwa nini?
So unajua inategemea na kuwafikishia pia habari. Unaona? No, inabidi wakati unafanya kazi yako uambie watu, wafikishie watu habari kwamba uko unafanya collab na mwanamuziki fulani. Hapo ndo nadhani watu wataelewa nini unafanya pale. Unaona? Nadhani
Kwa mtu ambaye amekusahau kabisa, mimi nimetoka kutambulisha kwamba ulishai kufanya kazi na Young Dee. Labda unaweza kawa anakumbuka ni kazi gani, unaweza kuwakumbusha ni kazi gani ambayo ulishiriki na nyimbo zingine ambazo umeshawahi kufanya.
Nilifanya kazi na Young Dee, ilikuwa nyimbo za Boma la Utete. Niliimba naye. Mimi ndo niliimba Boma la Utete, Mwingereza kalitelekeza, mwanamke hakutaki ya nini kumbembeleza, ukumpiga busu barua umemwandikia, akipita anaringa ukimkutana kuchunia. Mimi ndo nilifanya collab pamoja na Young Dee. Tulikuwa pamoja na Chekeda, mimi Young Dee na Chekeda ndo tulifanya hiyo collab.
Okay.
Sema mimi USS kufanya video, unajua. Yeah.
Tuko na Joto DSM yupo Marekani. Uko mji gani Marekani?
Sasa hivi nimetoka New York, mimi ninaishi New York lakini niko San Francisco, niko na mambo nafanya kidogo kwa sababu nasubiria mwanamuziki mmoja anaitwa Jidenna.
No.
Inatakiwa tufanye naye, tunafanya naye collab. Sasa namsubiria anakuja LA hapa, tukikutana naye ndo tunafanya kazi pamoja, ndo niko hapa San Francisco LA.
Jidenna unayemzungumzia ni yule kutoka Nigeria aliyeimba My Classic Man.
Classic Man yule rafiki yangu sana yule.
Basi hongera sana bana.
Yule tulishaishi pia pamoja. Tulishawahi kuishi pamoja nyumba moja, kila kitu ya.
Okay. Basi
Namfahamu vizuri.
so Joto DSM ametoka kutuambia, ametoka kuconfirm kwamba anafanya collab na Jidenna. Jidenna ni yule msanii ambaye ameimba Classic Man, ni msanii ambaye ana chembe chembe za Umarekani na za Unigeria. Umeona bana, anavaga masuti fulani hivi, unaweza kadhani jamaa fulani amepotea miaka fulani hivi. Old school sana, but so amazing. Hongera sana kwa hiyo collab, kwa sababu mshikaji ni msanii mkubwa kwa sasa, sio tu Afrika au Marekani, lakini pia dunia nzima kwa ujumla wanamjua.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Okay? So umekutana na Jidenna, labda wasanii gani wengine Marekani ambao wewe kama msanii ambaye umetoka Afrika ni rahisi zaidi kufanya nao kazi ukijitambulisha kwao?
Inategemea pia na labda na producer ambao naye, inategemea pia na ujulikana wako. So kama unajulikana unaweza kukutana na msanii, inaweza kuwa rahisi kufanya naye kazi. Lakini kama Jidenna yule ni rafiki yangu, unaona, tushaishi pamoja Flatbush.
Okay.
Unajua Jidenna mtoto Brooklyn, mimi ninaishi Brooklyn na yeye tuliishi Flatbush, tuliishi pamoja. So alipotoka, kabla atoke tulikuwa tumejuana. So alipotoka, so itakuwa ni easy kufanya naye kazi, unaona. So lakini kwa wasanii wengine inategemea na labda Producer yako labda anafahamiana, labda anaweza kuwa na nguvu ya kuunganisha kufanya collab.
Okay.
Sema wako hawana shida kweli. Yeah.
Aha. Kabla ya kwenda kutambulisha kazi yako, wasanii gani kutoka Afrika ambao ni maarufu sana sasa hivi huko Marekani? Kutoka Afrika kwa ujumla.
Kutoka Afrika hapa, kutoka kule Afrika huko Marekani.
Wasanii gani maarufu sana?
Naweza kusema baadhi ya wasanii maarufu ni ambao wako Nigeria, ambao wanatokea kama naweza kusema kama Flavour hapa anajulikana kidogo, na pia nadhani pia nampa ndugu yetu Diamond Platnumz, nampa hongera sana kwa sababu kazi zake huko pia watu wanaisikiliza.
Kama Okay.
Hata msanii Alikiba pia kuna sehemu wanasikiliza, na wapa hongera sana kwa sababu wanajitahidi sana, unaona. Na pia sana sana ni wasanii kutokea Nigeria ndio wanajulikana kidogo hapa. Na Fally Ipupa, Fally Ipupa is a big man in the US nigga, kwa sababu hapa community na watu wengi wanamjua sana Fally Ipupa. Nampa tena hongera kwa sababu ameingia kwa nguvu kabisa Fally Ipupa. Nampa hongera. Nadhani ndo baadhi ya wanamuziki wameingia hapa ndo.
Kwa hiyo Wizkid na Davido vipi?
Oh my God, I can say Wizkid. Wizkid nimemsahau. Wizkid ameingia, lakini Davido sio kivile. Naweza kusema Wizkid. Wizkid sawa. Davido sio kivile.
Davido atusubiri kwanza. Okay, tambulisha kazi yako mzee. Introduce your brand new video.
Ya Joto ya Dar es Salaam na nimefanya kazi na pamoja kwa sababu kundi letu inaitwa Family Team. Tuko mimi na Chekeda Dar es Salaam. Tulitoa ngoma mpya ilikuwa Starehe. Nadhani miezi michache imepita, ilikuwa napiga. Sasa hivi tumekuja na Look at Me Dance. Look at Me Dance, niangalie na cheza. Hii ni ngoma ambaye ya kuruka kidogo, ya kucheza kidogo.
Yeah.
Kwa sababu kwa Starehe tulicheza taratibu kidogo, ilikuwa kama kidogo tunacheza taratibu. Sasa hivi Look at Me Dance ni nyimbo sasa Afro pop ya kucheza. Nadhani watu wakisikiliza wataona tofauti ya Starehe na Look at Me Dance.
Bana, asante sana bana Joto DSM kwa kutambulisha kazi yako na kutupa nafasi ya kufanya interview na sisi kwenye Friday Night Live. Ni saa ngapi huko? Huko umesema wapi?
Sasa hivi tuko saa 5.
Saa 5 asubuhi eh?
Tuko saa 5. Sasa hivi tuko saa 5.
Ah, poa poa. Asante sana Joto.
Asanteni sana East Africa mzima na wasalimieni wote, asanteni sana.
Shurai, shurai. Eh bana, Look at Me Dance right now ni video yake ambayo imefanyika nchini Marekani kwenye kundi lao. Of course unaitambulisha muda huu kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Enjoy.